Haleluya, ninakusalimu kwa jina zuri la Bwana Yesu aliye hai. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri na uko mzima wa afya kabisa. Mungu anaendelea kukupigania kila itwapo leo. Nami ni maombi yangu ya kwamba Mungu akusaidie, Mungu akupiganie, Mungu akufundishe, Mungu akufanikishe katika mambo yako yote, iwe ni biashara, iwe ni jambo lolote. Mungu ailinde ndoa yako, Mungu alinde mahusiano ulionayo, Mungu alinde mipango ulionayo, Mungu akufanikishe katika kila eneo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema katika wiki hii kuendelea kutafakari somo linalosema wokovu wa Bwana, kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kuwa na imani yenye nguvu. Siku ya kwanza tunamshukuru Mungu tulivyoanza, tulianza kwa uzuri, tukaendelea siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, na sasa ni siku ya tano ambayo ni siku ya mwisho kulingana na maelekezo ambayo Mungu alinipa ndani ya wiki hii. Nami ninakumshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa pamoja nami ukifuatilia masomo haya ambayo yameendelea toka siku ya kwanza mpaka kufikia siku ya leo. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, Mungu akufanikishe na Mungu akuinue katika viwango vya juu. Endelea kumtumainia yeye, endelea kutafuta maarifa ya kiroho yatakayokusaidia kusimama na kuimarika kiimani. Na siku ya leo tutamalizia kipengele cha mwisho. Kumbuka siku ya kwanza nilisema kwamba katika somo hili kuna vipengele vitatu ambavyo tutavizungumzia. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni wokovu, na wokovu tulizungumza kwa namna mbalimbali na nikaeleza kwa undani kabisa, na siku ya pili nikaeleza kwa habari ya Roho Mtakatifu, na siku ya tatu pia nikazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Katika siku zote, siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, nilizungumza juu ya wokovu na Roho Mtakatifu. Ninaamini kwamba kama ulinifuatilia vizuri, kuna kitu ulikielewa na kuna kitu ambacho kitasaidia maisha yako. Na siku ya leo tunapomaliza, tutamaliza na kipengele cha imani ambacho katika imani tutasimama kwenye kipengele kinachosema uimara wa imani yako baada ya kuokoka. Uimara wa imani yako baada ya kuokoka. Ili imani yako iwe thabiti au iwe na nguvu, iwe na matokeo, inahitaji iwe una uimara fulani ambao ndani yake kuna Mungu au ndani yake kuna nguvu za Mungu. Ili imani yako iwe na matokeo kwenye maisha yako, inahitaji strength fulani iwepo ndani yake ili iweze kuachilia matokeo yale ambayo Mungu ameyakusudia juu ya maisha yako. Ikiwa imani yako itakuwa dhaifu, kuna vitu utakuwa unavifanya chini ya kiwango la tofauti na vile ambavyo Mungu alikusudia ufanye. Lakini imani yako ikiwa na uimara fulani, itakusaidia kufanya vitu bila kuogopa jambo lolote, bila kujali mazingira, bila kujali watu wanaokuzunguka. Imani yako itakusaidia kufanya vitu kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo akili yako ilitarajia ungefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, uimara wa imani yako inategemeana na kiwango cha neno la Mungu ambalo lipo ndani yako. Ikiwa neno lako limekaa kwa wingi ndani yako, na imani yako itakuwa na nguvu na matokeo yasiyo ya kawaida. Lakini kama neno la Mungu halipo ndani yako, uwe na uhakika kwamba hauwezi ukawa na matokeo kwenye imani ulionayo. Ndio maana ukija kwa watu wanaoamini kwa miungu mingine, kinachowafanya wawe na matokeo kwenye maisha yao ni imani na maneno walioaminishwa. Kwa sababu hiyo, ili imani iwe na matokeo inategemeana na kiwango cha neno ambalo lipo ndani yako. Kama kiwango cha neno kipo chini ndani yako, uwe na uhakika imani haiwezi ikawa na matokeo yanayostahili ndani yako. Hauwezi ukawa na matokeo ya imani ndani yako, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo ni lipi? Ni lile tunalolisoma kwenye Biblia, ni lile ambalo tunalisikia watumishi wa Mungu wakifundisha, ni lile ambalo watumishi wa Mungu wamekuwa wakilizungumzia kila itwapo leo. Imani ya kwako Inaposikia ikaamini lile neno, nguvu ambayo itatokana na ile neno ndiyo itakayosababisha matokeo makubwa kwenye maisha yako au matokeo madogo kwenye maisha yako. Kwa hiyo imani ina access kubwa ya kufanya matokeo yako yawe duni au matokeo yako yawe makubwa. Ukiangalia watu ambao wameenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta mali au kutafuta utajiri, walichokifanya wakatoa sadaka kupitia imani walioipokea kwenye ile madhabahu. Walipoambiwa yale maneno wakayaamini, wakaingia kwenye utendaji. Walipoingia kwenye utendaji, kilichosababisha matokeo makubwa yatokeo kwenye imani zao ni yale maneno, kiwango cha maneno waliohifadhi ndani yao. Wakaambiwa kwamba ukishatoa kafara utafanikiwa kwenye eneo la utajiri. Ule uzito wa yale maneno walioambiwa ndio uliosababisha imani iwe na matokeo makubwa kwenye maisha yao. Kwa sababu hiyo, ninapokufundisha neno la Mungu kwa habari ya imani, kitakachokusaidia uwe na matokeo makubwa kiroho ni mapokeo ya maneno ambayo unastahili kuishi nayo yanayohusiana na imani ya Kristo. Ikiwa kiwango cha maneno kitakuwa kidogo ndani yako ambacho kimebeba pumzi ya Kristo ya kukusaidia wewe kuwa na matokeo, uwe na uhakika kiwango hicho kinaweza kikakusababisha ukawa duni au ukawa na matokeo makubwa yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, hata unaposoma neno la Mungu kwenye Biblia, uzito wa neno na uelewa wa neno ndio utakao kusababisha imani yako iwe na matokeo makubwa au matokeo madogo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema basi imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Maana yake ni mambo ya ambayo katika macho ya nyama hatuwezi tukayaona. Kuna utajiri unaotafuta kwenye macho ya kawaida hauwezi ukauona, lakini rohoni unauona. Hiyo ni imani ndiyo inayotafasiri juu ya kile kitu unachokiona rohoni. Ni kweli kuna wakati unaota ndoto kwa habari ya kumiliki mali nyingi, kwa habari ya kuwa mtumishi mkubwa, kwa habari ya kuwa nabii, kwa habari ya kuwa kiongozi mkuu wa serikali. Hiyo ni mtazamo ambao unautazama kwa habari ya kesho. Kinachotafadhili juu ya kile unachokiona ni imani, na kinachosababisha matokeo yatokee kwenye maisha yako ni imani, kwa sababu imani inakupa kutarajia mambo ambayo kwenye ulimwengu wa kawaida hayaonekani. Kwa yamkini hata wakati mwingine kwenye ulimwengu wa kawaida watu wanasema ya kwamba haiwezekani wewe kuwa hivyo, haiwezekani wewe kumiliki nafasi hiyo. Nataka nikwambie, ukishakuwa na imani, ukajiamini ndani yako, ukamwamini Mungu, kila kitu kinawezekana. Yamkini wapo wengi ambao wameshindwa kukaa kwenye hiyo nafasi, lakini ukiwa na imani, nataka nikwambie ya kwamba itakusaidia wewe kusimama kwenye hiyo nafasi ambayo wengi wameshindwa kusimama. Mimi binafsi nilimwambia Mungu, imani yangu ni kwako, ninakuamini wewe, na ikiwa umeniita nitakuwa tofauti na wengine. Yamkini kwenye familia yangu hajawahi kutokea mtu akasimama akaanza kuhubiri injili kama mimi. Imani yangu ikanituma ya kwamba mimi nitakuwa tofauti na ndugu zangu jinsi walivyo, nitakuwa tofauti na baba zangu, nitakuwa tofauti na wazazi wangu katika kumtumikia Bwana. Ikiwa wazazi wangu waliishia njiani katika kumtumikia Bwana, mimi sitaishia njiani. Ndivyo nilivyoamini na mpaka sasa ninaendelea. Mungu anaendelea kunipa maelekezo. Hata kwako inawezekana, ikiwa utaamini kile ambacho unakisikia ndani yako kitakufanya uwe na matokeo makubwa ambayo wengine hawajawahi kuwa nayo, ambayo yamkini hata watu uliozaliwa nao kwenye familia hawawezi kuwa nayo. Na Mungu akusaidie. Ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya Bwana ikawe juu yako, imani yako ikakusaidie kutawala, imani yako ikakusaidie kufanikiwa, imani yako ikakusaidie kusimama kiroho katika jina la Yesu. Kila kifungo ambacho kimefunga maisha yako kikaondolewe kwa imani. Sema kwa imani ya kwamba kila madhabahu ya giza, kila laana na mikosi haitakuwa juu yangu, kila madhabahu ya kipepo haitakuwa juu yangu, kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie sana na Mungu akutunze sana. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Uimara wa imani ya mtu unatokana na usikivu wake, vitu anavyosikia na namna anavyotekeleza alichokisikiliza. Sikiliza, uimara wa imani yako unatokana na usikivu wako wa ndani, vitu unavyosikia na namna unavyotekeleza kile ulichokisikia. Ili imani yako iwe imara, inategemeana na unasikia nini, inategemeana unatenda nini juu ya kile ulichokisikia, inategemeana na unatembea kwenye njia zipi ili kutekeleza kile ulichokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Imani chanzo chake ni kusikia. Biblia katika Warumi sura ile ya 10 na mstari wa 17 hadi 18, Biblia inasema hivi. Warumi 10 mstari wa 17 hadi wa 18, 17, Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Sikiliza mstari wa 17, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mstari wa 18 anauliza, anasema, lakini nasema, je, wao hawakusikia? Ipo siku ambayo utaulizwa, je, kile ambacho tumefundisha watumishi wa Mungu haukukisikia au ulikisikia na ukakipuuzia? Ikiwa ulisikia na ukashindwa kuamini, Mungu akusaidie sana, kwa sababu ipo siku utalipia gharama. Yesu asifiwe. Tutaendelea mbele. Mambo ya kuzingatia ili imani yako iwe imara. Mambo ya kuzingatia ili imani yako iwe imara. Jambo la kwanza, zingatia kuwa msomaji wa neno. Zingatia kuwa msomaji wa neno. Ukishakuwa msomaji wa neno, uwe mtu wa kulitafakari neno. Ukishakuwa mtu wa kulitafakari neno, uwe mtendaji wa neno au mtu wa kuliishi neno. Ukishalisoma neno, litafakari. Kisha litafakari, litende hilo neno. Kisha kuwa mtendaji wa neno, Mungu atakusaidia kuwa na matokeo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Hakikisha unaliishi neno. Hakikisha unatenda sawa sawa na vile unavyoamini. Unajiamini kwamba mimi ni mshindi, mimi sio wa kawaida. Hakikisha unaishi kwenye ujasiri, ukitekeleza kile ambacho unapaswa kukitekeleza ili kuelekea kule unakoona ya kwamba unastahili kufika. Lakini ikiwa utasikia ndani yako kwamba mimi ni mshindi, lakini bado haujasimama kwenye kupambania ushindi ulionao, uwe na uhakika kwamba hauwezi ukafika kule unakotakiwa kufika. Ni kweli wewe unajiona kuwa ni mhubiri, lakini haujawahi kusimama kwenye nafasi ya kuhubiri tangu uliposikia sauti ya kwamba wewe unatakiwa kusimama kwenye hii nafasi.
Hata ukiambiwa kwa habari ya kusimama kufundisha, haujawahi kusimama ukawa serious kusimama kwenye hiyo nafasi. Ipo siku ambayo utaulizwa ya kwamba neno nililituma kwako, mbona haukulitenda? Ipo siku ambayo utalipia gharama. Kwa hiyo hakikisha unapolisoma neno au unapolisikia neno, hakikisha unalitafakari ili ulielewe lina maana gani, linakutaka nini kwenye maisha yako, linataka ufanye nini. Ukishalielewa neno, kisha ingia kwenye utendaji, litende hilo neno, hakika utayaona matokeo. Unasikia kufanya biashara fulani, amini ya kwamba hicho unachokisikia ni cha kwako, ni Mungu amekupa. Hakikisha unatafakari, mwambie Mungu, nifundishe namna ya kufanikisha kwa habari ya biashara ambayo umenisemesha. Na Mungu ni mwaminifu, hata acha wala hata nyamaza, atakufanikisha na utaona matokeo kwenye biashara ambayo Mungu anakusemesha. Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari ule, sura ya kwanza mstari wa 22, sura ya kwanza mstari wa 22. Angalia Biblia inavyotuambia. Yakobo sura ya kwanza 22. Biblia inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Sikiliza, Biblia inasema uwe mtendaji wa neno na si msikiaji tu. Na kama utakuwa mtu msikiaji tu, maana yake unafananishwa na yule mtu anayejiangalia kwenye kioo. Kioo kinaweza kikamdanganya kuwa ni mweupe, kikamdanganya kuwa wewe ni mzuri, lakini akijiangalia kwa hali ya kawaida, watu wakimwangalia wanauona weupe alionao sio wa kwake, ni wa kukopi au ni wa vipodozi. Amejipaka vitu ambavyo sio vya kwake, ambavyo hajazaliwa navyo. Sikiliza, Biblia inaposema tuwe watendaji wa neno, maana yake tuwe watekelezaji wa mipango tulionayo kwenye maisha yetu. Una mipango ya kibiashara, hiyo ni sauti ambayo ipo ndani yako, ni neno ambalo Mungu amelitia ndani yako. Una mipango mikubwa kwa habari ya huduma, ni sauti ya Mungu ambayo ipo ndani yako, ni kitendo ambacho Mungu anahitaji ukichukulia hatua, ukifanye ili uone matokeo na Mungu ajitukuze juu ya watu wake. Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, uwe mwombaji, utafute uso wa Bwana kwa maombi. Uwe mwombaji, hakikisha unautafuta uso wa Mungu kwa maombi. Hakikisha unakaa uweponi mwa Mungu kumtafuta Mungu kwa maombi, maombi ya toba, maombi ya rehema, maombi ya utakaso, maombi ya kila namna. Yesu asifiwe. Mungu ili aimarishe imani yako, anahitaji bidii yako ya kumtafuta kwa maombi, bidii yako ya kumtafuta kwa sala, bidii yako ya kumtafuta katika kulisoma neno. Hapo imani yako itakuwa na nguvu, imani yako itaimarika, wala haitateteleka. Kitabu cha Isaya sura ya 38, Isaya 38 na ule mstari wa pili hadi wa tano, 38 mstari wa pili hadi wa tano, tunakutana na habari za Ezekieli. Hezekia, wakati umefika, wakati ambao malaika anamwambia jiandae, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, kwa sababu wakati wa kufa kwako umekaribia. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa tano, Biblia inaanza kusema kwamba malaika wa Bwana akamtokea Ezekieli akamwambia Ezekieli, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Hezekia aliposikia habari zile akaogopa. Kwa sababu hiyo malaika akamwambia, kwa sababu hakika utakufa, muda si mrefu utaondoka duniani. Wakati ule ambao malaika anamwambia vile, mstari wa pili Biblia inasema Hezekia akaomba mbele za Bwana, akasogea mbele za Bwana, akaanza kuomba rehema, akaanza kumkumbusha Bwana, akamwambia Bwana, kumbuka nilikutumikia, nilikutolea sadaka, nilifanya kila namna kukutukuza, nilifanya kila namna kukuhimidi wewe. Baba, niko mahali hapa nikumbuke. Tafsiri yake ni nini? Maombi yanajenga imani ya kwamba unaweza ukaishi tena, ya kwamba unaweza ukainuka tena, ya kwamba hata kama umeanguka kuna kusimama tena, ya kwamba mahali ulipolala unaweza ukasimama tena na ukainuka ukatembea, ya kwamba wakati unatembea, kuna wakati utaruka kama tai. Wakati unaruka kama tai, utapaa juu na utaruka juu kwa namna isiyo ya kawaida. Sikiliza nikwambie, baada ya Ezekieli kuomba, akamlilia Bwana. Alipomlilia Bwana, Biblia inasema kwamba Bwana akamtuma malaika akamwambia ya kwamba sikiliza, nimesikia maombi yako Hezekia, nimesikia namna ambavyo umenililia, nami nimesikumbuka sadaka zako. Hakika nalitenda jambo jipya kwako, hautakufa sasa, bali ninakuongezea miaka mingine 15 ambayo utaishi duniani. Ni Ezekieli akapata bonus ya miaka 15, akaendelea kuishi duniani. Sikiliza nikwambie, imani inaweza ikabadilisha hatima mbaya ambayo imeandikwa juu ya maisha yako. Imani inaweza ikabadilisha mabaya yote ambayo watu wamekunenea. Imani inaweza ikabadilisha kila kitu ambacho kimeandaliwa kwa ubaya juu ya maisha yako. Imani inaweza ikabadilisha kila historia ambayo imeandikwa ya kwamba wewe ni mbaya au haustahili. Sikiliza, unapokuwa na imani unakuwa na uhakika juu ya mambo yote ambayo watu wengine hawana uhakika nayo. Yesu akusaidie sana, uwe mtu wa matokeo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jambo la tatu, jihadhari na mafundisho ya wanadamu. Jihadhari na mafundisho yaliyo ya wanadamu. Hakikisha unajitenga na mafundisho yaliyo ya wanadamu. Wanadamu wanaweza kukufundisha wakasema haiwezekani, hauwezi ukafaulu, hauwezi ukapita. Watakufundisha kwa namna wanavyojua. Hakikisha unajitenga na mafundisho yao. Hakikisha unajiambatanisha na mafundisho ya Kristo ili umuone Mungu kwenye maisha yako. Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 na mstari ule wa 8 hadi ule wa 9. Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 hadi ule wa 9. Ukipata muda utajisomea. Mimi nitakufafanulia Yesu alivyokuwa anazungumza na makutano. Alikuwa anawaambia Mafarisayo ya kwamba ninyi mmekuwa wanafiki kwa sababu ya mafundisho yenu wenyewe. Kisoma kule juu utakutana na hizo habari za Mafarisayo alivyokuwa anawaeleza juu ya haya. Biblia inasema mstari wa 8 na wa 9 anaanza kuzungumza kwa habari ya kujihadhari na mafundisho ya wanadamu. Takupitisha kwa dakika chache ili unielewe vizuri, ujue kitu gani ambacho Mungu amekusudia kwenye hili neno. Nilitamani sana upate muda mwenyewe wa kujisomea, lakini naona somo hili, kifungu hiki nikisome ili kikusaidie vizuri, nikueleze vizuri. Mstari wa 8 anasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wanaiabudu bure, wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sikiliza, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Sikiliza, wanaokufundisha wakisema kwamba hauwezi, wanaokukatisha tamaa, wanakuambia maneno ya kukukatisha tamaa. Watu hawa wakati mwingine wanatumia hata neno la Mungu kukudanganya wewe. Wakati mwingine wanakuambia, juzi nimesikia neno moja ambalo ni mtumishi mkubwa amelizungumza ya kwamba kufunga ndoa kanisani ni dhambi. Sikiliza nikwambie, haya ni mafundisho na mapokeo ya wanadamu ambayo yamepotosha watu, ambayo yanageuza mioyo ya watu waliomwelekea Mungu ili waelekee miungu mingine. Sikiliza, katika bustani ya Edeni Pamoja na kwamba hakukuwa na harusi iliyosimamishwa, lakini Mungu aliwabariki wale watu. Ili ndoa yako ikamilike, inahitaji baraka kanisani, inahitaji baraka ya mchungaji aibariki ukiwa kanisani. Pale Edeni hapakuwa na kanisa lolote. Ndiyo maana Mungu alisema, aliwabariki akasema, zaeni mkaongezeke. Hakukuwa na watu ambao wangewashangilia, hakukuwa na watu ambao wangewavika magauni, wakawavika suti, wakawapa zawadi, wakawafanyia kitu kizuri, lakini Mungu pekee ndiye aliyekuwepo pale. Ndiyo maana akawabariki akasema, zaeni mkaongezeke. Ikiwa mafundisho ya leo, kuna mtumishi amekuja amesimama na kusema ya kwamba kufunga ndoa kanisani ni upagani, huyu ndiye mpagani wa kwanza ambaye hajawahi kutokea duniani. Sikiliza nikwambie, kama ni mpagani ambaye anafundisha mafundisho yaliyo ya kwake, wewe msikilize Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyewabariki Adamu na Eva wakati wapo kwenye bustani ya Edeni. Na sisi Mungu hatashuka kutubariki, amewaweka makuhani ili watubariki sisi kwenye ndoa tunapoingia, watamke neno la baraka kwa niaba ya Mungu. Achana na huyu mtu ambaye anakwambia kwamba eti kufunga ndoa kanisani ni upagani. Yeye ndiye mpagani wa kwanza, kwa sababu anapotosha kanisa, kwa sababu hajalielewa neno ambalo Yesu au Mungu alisema kwamba zaeni mkaongezeke. Ile baraka ambayo Mungu alikuwa na alibariki kizazi cha Adamu na Eva pale bustanini, ule mbaraka alioachilia kwao, ule mbaraka ameuhamishia kwa wachungaji, kwa sababu anajua ya kwamba hawezi kushuka duniani akatubariki sisi kwa habari ya ndoa. Hawezi kushuka yeye mwenyewe kama yeye, bali amewaachilia wachungaji wabariki ndoa. Unapoingia kwenye ndoa, hakikisha unaingia ukiwa madhabahuni. Hakikisha agano lako linakamilika ukiwa madhabahuni. Agano la ndoa lianzie madhabahuni ukiwa kanisani. Ukiwa kanisani, huyo mtu anayekuambia kwamba yale ni mapokeo tu ambayo yeye mwenyewe ni mafundisho ya kwake mwenyewe au ni mafundisho ya wanadamu, yamkini wapo watu ambao wamewahi kumfundisha kwa habari ya hayo mambo. Nataka nikwambia kwamba Mungu mwenyewe alisema, akawabariki Adamu na Eva, akasema zaeni mkaongezeke. Mbaraka huo ameuhamishia kwa makuhani ambao wanasimamia makanisa. Achana na huyu mtu anayedanganya kanisa la leo. Amebeba mafundisho ya kwake mwenyewe yaliyo maagizo ya wanadamu. Hatujui ni nani amemwagiza kuyasema haya yote. Kama ni Mungu, tutakuwa na swali kwa Mungu. Kwa nini Mungu aliwabariki Adamu na Eva wakiwa pale bustanini? Kwa nini aliwabariki akasema zaeni mkaongezeke? Kwa nini aliwabariki? Na kwa nini akawainua makuhani? Ukisoma katika kitabu cha Hesabu, Biblia inasema Mungu akawaagiza wale makuhani waliokuwa katikati ya wana wa Israeli, akawaambia mtakuwa mkiwabariki hawa watu ukisema, Mungu akubariki na kukulinda, Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Kwa nini Mungu aliwaweka hawa watu wawe wanatamka haya maneno? Sikiliza nikwambie, mafundisho yaliyo ya wanadamu yatapoteza dira ya Ukristo ulionao. Ukishayashikilia yale mafundisho, yatapoteza dira ya mafanikio ya maisha yako kiroho na kimwili. Hakikisha unalisimamia neno kwenye mbaraka wa makuhani. Tukiwa kanisani, kuna baraka ya kimungu ambayo tunapewa tukiwa kanisani. Kama ni hivyo, kwa nini yeye anasimama kama kuhani akiwabariki watu na yeye aache kuwabariki watu, aache kutamka baraka kwa watu, aache kuwaombea watu? Ndipo hapo tutajua kwamba kweli Mungu alisema na yeye kwa habari ya hii baraka. Lakini ikiwa anaendelea, basi hapo tumwamini tu Mungu ambaye ametupa makuhani wakubariki ndoa zetu tukiwa kanisani. Achana na huo upagani wa kusema eti kanisani tukifunga ndoa ni upagani. Yesu asifiwe. Yamkini nina matumaini yangu sana utakuwa umenielewa kwenye hiki kisehemu, na Mungu akusaidie sana, na Mungu akusaidie sana. Yesu asifiwe. Jambo lingine, Ambalo tunaendelea nayo. Tuachane na hayo mambo ambayo ni ya mafundisho ya wanadamu, tuyashike yaliyo ya Kristo, tuachane na hayo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ninafurahi sana kwa sababu huyu Yesu ni mzuri. Haleluya. Jambo lingine, kataa hofu kupitia imani. Kataa hofu kupitia imani, ili imani yako iwe imara. Kataa hofu kupitia imani ulionayo. Petro alipoambiwa na Yesu, pita juu ya maji uje kwangu, yeye alipoanza kutembea juu ya maji akaona hofu, akaanza kuzama. Kwa hiyo ukishakuwa na mashaka utaanza kuzama bila wewe kutarajia. Utakutana na hilo neno kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12, sura ya 14, Mathayo 14:29 hadi 31. Mathayo 14:29 hadi 31. Somo hilo au jambo hilo utalikuta hapo. Nina matumaini yangu kwamba utalielewa vizuri. Jambo la tano na la mwisho, usiwaogope watu wauao mwili, mwogope Mungu auae mwili na roho. Usiwaogope watu wanaoweza kuua mwili, mwogope Mungu anayeweza kuua mwili na roho. Achana na hao wengine ambao wanaweza wakaua tu mwili peke yake. Yeye Mungu anaangamiza vyote kwa wakati mmoja. Hao wataua mwili, lakini roho itakuwa salama. Sikiliza nikwambie, yamkini wamewahi kukutisha kwenye maisha yako, yamkini wamewahi kusema kwamba tutakuroga, tutakufanya hivi, tutakufanyia ubaya. Usiogope, kwa sababu yupo mtu ambaye yeye hatishiki. Akikaa ndani yako hatishiwi na maneno yao, bali anasimamia katika kweli. Na Mungu akusaidie sana, mtu wa Mungu. Ni matumaini yangu ya kwamba neno hili litakusaidia na Mungu atakufundisha zaidi katika jina la Yesu Kristo. Katika hilo jambo la tano na la mwisho utalikuta kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Biblia inasema, msiwaogope wauao mwili, bali mwogopeni yeye awezaye kuua mwili na roho. Utakutana na hilo neno mahali hapo na litakusaidia sana. Usiniogope mimi, usimwogope mchungaji wako, usimwogope nabii, usimwogope mtume, usimwogope kiongozi yote wa nchi, haijalishi ni rais au ni nani. Usimwogope, simama kwenye kweli ya Mungu na kweli ya Mungu itakuweka huru, wala hautakaa kwenye vifungo. Yesu ambaye amekuleta duniani amekuleta kwa kusudi na sio kwa ajili ya kuwaogopa wanadamu. Kristo aliye hai akutie nguvu na kuongoze. Mwisho kabisa, jambo la kukumbuka katika semina hii ya wiki nzima ambayo tumekuwa nayo, hakikisha unakumbuka kwamba wokovu, Roho Mtakatifu pamoja na imani ni mapacha wanaotembea pamoja. Wokovu, Roho Mtakatifu na imani ni mapacha wawili, mapacha watatu wanaotembea pamoja, hawaachani. Ukishakuwa na Mungu ukawa na wokovu ndani yako, kuna Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Akishaingia ndani yako, anarekebisha imani yako, anabadilisha matendo yako, maana imani bila matendo imekufa. Anabadilisha tabia yako, anabadilisha kila kitu ambacho hakipo sawa ndani yako. Na Mungu akusaidie. Ninakutamkia matokeo mazuri, ninakutamkia baraka juu yako, ninakutamkia wokovu usio wa kawaida ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu isiyo ya kawaida ninaitamka juu yako katika jina la Yesu. Pokea nguvu isiyo ya kawaida, pokea muujiza wa maisha yako, pokea nguvu isiyo ya kawaida kwenye uchumi wako, pokea nguvu isiyo ya kawaida kwenye huduma yako, pokea nguvu isiyo ya kawaida kwenye kila eneo la maisha yako, pokea uponyaji kwenye afya, pokea ushindi kwenye vita ulionayo, pokea katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki na kukulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.